Mimi ni mkeo Elvis, sio kiti au meza humu ndani. Nahitaji ufanye mapenzi na mimi. Kwa nini unakuwa unaninyima haki yangu? Ulinioa uje uniweke kama likitu humu ndani? Ah, mimi sitaki bwana. Ndio tulifanya sex ile siku ya kwanza, lakini mimi sihitaji sex, nahitaji ufanye mapenzi na mimi. Natamani unishike sehemu na namna ya kunishika. Vyote nimekuelekeza Elvis, lakini kwa nini usikii? Nikamwambie nani sasa mimi? Hawa ni wanandoa na hapa wanaishi na huyu jamaa bana. Huyu ni mdogo wa mume. Umeona bana, anatoka zake bafuni, anafika hapa anaanza kusikiliza marumbano ya shemeji yake kule ndani na kaka yake. Anamsikia shemeji yake anavyomlalamikia blaza yake jinsi gani hawezi kumpa asali, unajua eh? Jamaa anaanza kuwaza, da blaza mbona kama anafeli hivi huyu? Vipi yani? Yani mpaka shemu anakuwa analalamika hivi. Jamaa yako Elvis anaanza kumwambia mke wake pale, ah bana unavyotaka hivyo mimi siwezi aisee. Kwanza unaanza kunifanya hadi naanza kuwaza, kwani zamani wewe ulikuwaga malaya nini? Elvis unanihitaje? Ulikuwa malaya? Bana hiyo michezo yako unayotaka mimi siwezi kabisa yani. Wewe unahitaji sex, mimi nimekupa sex afu unataka vipi tena? Shemu anataka viutundu tundu afu jamaa yako Elvis hawezi sasa hayo mambo. Haya shauri yake. Kamind mkewe pale afu kalala. Hakutaka kusikiliza haja ya mke wake. Shemeji yake yuko hapa mlangoni anasikia kila kitu. Akaanza kusema, oh, kumbe Shemu anataka hivyo eh. Okay. Jamaa huyo akaenda chumbani kwake akaanza kuwaza, kumbe Shemu anataka hivyo eh. Koja bro anafeli huyo, nitamuonesha kazi, we subiri. Asubuhi hapa inafika, jamaa anatoka chumbani kwake anamkuta shemeji yake yuko pale amekaa dining pale ana mawazo kinyama, si apati asali. Jamaa akamtizama akamvizia pole pole, akaenda hadi nyuma yake akaanza kumfanyia massage kidogo mgongoni, si unajua. Bidada akamwambia, bana Shemu unafanya nini bana? Nakufanyia massage kidogo angalau utoetoe kidogo stress, si unajua. Amna bana, haina haja, mimi sina stress. Jamaa akamwambia, kweli hauna stress? Ndiyo sina stress. Haina shida, lakini kumbuka kwamba siku zote ufunguo wa furaha uko mikononi mwako. Shemu akamwangalia pale, akamwambia basi poa, baadaye. Afu huyo akasepa. Jamaa akaanza mdogo mdogo kuitafuta kazi ambayo kaka yake kaishindwa. Bidada akabaki pale ana mawazo, anawaza kwa nini jamaa akamwambia vile. Afu anagusagusa pale jamaa alipoweka mikono yake. Ah, noma. Siku nyingine hii hapa shemeji yetu kamfuata jamaa yake pale sebleni amekaa. Elvis, kwa umeamua nikimbie kabisa kule chumbani, si ndio? Ah, unakela bana. Mimi nakela nini? Kwani sikwambie? Eh? Wewe ukihitaji sex mimi nitakupa sex. Elvis, mimi nimekwambia sihitaji sex, nahitaji ufanye mapenzi na mimi. Sasa tofauti iko wapi wewe, mbona unanivuruga? Eh, haki ya Mungu kweli kazi ninayo. Bidada huyo akasepa. Jamaa akabaki pale anaanza kuwaza. Sasa tofauti iko wapi jamani kati ya sex na kufanya mapenzi? Tofauti iko wapi? Kama mimi niko juu au yeye yuko juu, shida iko wapi? Huyu jamaa kuwepo kwenye kikao cha mwisho cha wanaume nini huyu jamaa? Oya blaza, uzulia vikao na tufelisha aisee. Siku nyingine hii hapa mwanao Elvis ametembelewa na rafiki yake pale nyumbani, anaanza kumwambia, oya mwanangu, huyu mwanamke ananisumbua kinyama mwanangu. Oya anakusumbua nini? Ah, mwanangu ananisumbua kinoma. Yaani muda wote anataka sex mwanangu. Ah, sasa mimi huo muda sina aisee. Oya, sasa huo ni usumbufu. Sikiliza, yaani katika vitu vya msingi ambavyo hutakiwi kumess up kwa mwanamke ni hicho ndugu yangu. Hakikisha unampa muda wako yani. Yaani fanya mambo yako lakini hakikisha unatenga muda maalum wa hilo swala aisee. Kisha mwanamke unampa haki yake mwanangu. Usifanye makosa kabisa katika hilo. Oya jamaa anamwambia ukweli, lakini Elvis amekaza fuvu tu bado anamwambia, ah mwanangu, unajua kabisa jinsi gani mimi nitakuwa napoteza muda kabisa kwenye hilo swala aisee. Mimi muda wangu ni muhimu sana. Yaani siwezi kupoteza muda katika hilo swala. Oya mwanangu, sikiliza, mziki ulio uplay sasa hivi hakikisha una uwezo wa kuucheza baadaye. Mimi nakwambia kabisa. Mimi nimekuwa nikija hapa mara kwa mara, lakini naona kabisa jinsi gani ambavyo unaishi tofauti kabisa na mke wako. Umemtenga mke wako mbali sana. I say kitu unachokifanya sasa hivi kitakugharimu sana baadaye mwanangu. Ah mwanangu, mimi natafuta pesa mwanangu. Haya mambo ya wanawake haya achana nayo bana. Sikiliza mwanangu, nikwambie kweli tunatafuta pesa, lakini lazima ubalance I say. Utenge muda kwa ajili ya mke wako, lakini pia na muda wa mambo yako. Yaani unamwachia mdogo wako ndo amjali mke wako. Kweli mwanangu, unatengeneza kitu kibaya sana ambacho kitakugharimu baadaye. Jamaa yako Elvis anaelewa sasa. Haya, usiku umeingia, jamaa yako yuko sebleni anajazajaza mambo yake ya kazini kwenye laptop yake pale. Bidada huyo hapa kamfuata mume wake. Baby samani, basi naomba niongee na wewe kidogo chumbani. Kamwambia ah okay, usijali mke wangu. Basi ngoja nimalizie hapa nakuja, sawa eh? Haya poa, mimi nakusubiri. Haya poa. Bidada huyo akarudi zake chumbani. Amekaa anamsubiri jamaa. Jamaa yuko zake tu pale sebleni anaendelea kujaza dokumenti zake. Bidada akarudi tena mara ya pili akamwambia, jamani bado tu baby nakuhitaji, basi njoo mara moja tuongee kidogo, naomba tuongee mara moja. Usijali, yani namalizia tu kidogo sasa hivi hapa afu nakuja, sawa eh? Aya, ila usichelewe, mimi nataka kulala. Aya poa. Jamaa ameendelea kufanya kazi zake mpaka akapitiwa na usingizi. Oa blaza vipi?
Mbona unalala hapa? Afu sikiliza, mbona mke wako anakuhitaji kule muda mwingi, yani amekuja hapa anakuita lakini umsikilizi vipi, kwa nini yani? Ah, mwanangu mimi nilikuwa nafanya kazi zangu nimechoka hapo, usingizi umenipitia, ndio hivyo tena. Kamwambia sasa unakosea, inabidi utenge muda pia kwa ajili ya mke wako. Sasa hivi sio mambo ya ofisini hapa, sasa hivi ni mambo ya kifamilia, na kwa kuliweka hili vizuri ni muda wa mke wako sasa hivi. Hem, nenda kamjali mke wako kule ndani bana. Kwa unaanza kunielekeza mambo ya ndoa sasa hivi, wewe hata hujaoa kwanza yani. Alafu pia haujui kazi ninayofanya ina ugumu kiasi gani yani. Sawa, nafahamu kwamba mimi sijaoa, lakini si kwamba sijui kitu gani ni cha msingi kwa mke wako. Ndio maana mimi nakwambia kama mdogo wako bana, we sikiliza, we chukua nafasi yangu, mjali kwa kila kitu ambacho yeye anakihitaji. Ah, blaza sikiliza bana, mimi ni mdogo wako, nitamjali vipi shemu bana? Mimi ni shemeji yake. Sawa, lakini wewe ni moja ya familia, kwa hiyo chukua nafasi, mjali kwa kila anachokihitaji. Jamaa yako anajua anachokifanya kweli huyu? Yaani anamkabidhi mdogo wake mke wake ndo amjali. Ah, haya, tuendelee kutizama. Chidi anamwambia blaza yake, blaza bana, acha mambo yako, fungasha kila kitu, nenda kwa mke wako bana, usiku umeenda. Hata hivyo wewe asubuhi unawahi kuondoka, atakuwa bado anakuhitaji mke wako bana, hem nenda bana. Jamaa kweli akamsikiliza Chidi pale, akanyanyuka akaenda zake chumbani, akamkuta mke wake ameshalala siku nyingi, akamtizama wala hata kumsemesha, naye akavuta shuka akalala. Du, jamaa huyu. Haya bwana, asubuhi hapa imefika, Chidi kaamka zake mapema, kaingia zake jikoni kule, kaandaa chai vizuri fresh kabisa yani. Noma sana. Afu kampelekea shemeji yake chumbani kwake kule, kamkuta bado amelala, kamwamsha bana, shem, sikiliza, chai hii hapa bana, nimekuandalia. Ii jamani, umeamka saa ngapi? Ah, nimeamka mapema nikajua wewe utakuwa bado umelala umechoka, kwa nimekuandalia chai hii hapa, we kunywa. Da, jamani, haya asante, nashukuru. Haya bana, mwanao Chidi ndo hivyo kashaanza kutekeleza majukumu ambayo blaza yake kamkabidhi. Yes, kashindwa, basi Chidi ndo hivyo anaanza kumjali shemeji yake kama hivyo yani. Bidada anamuuliza pale, kakako yuko wapi? Ah, jamaa si unamjua, kashaamka mapema, ameoga, amesepa kazini. Mbona hata hajaniambia? Ah, ndo hivyo yani, Elvis always ni Elvis tu. Kashaondoka. Bidada anasikitika pale, anaona oh, haya basi poa. Siku nyingine hapa inafuata, shemeji yetu yuko hapa sebleni amekaa, mara kidogo Chidi huyo hapa anafika, anamwambia shemwe, unaweza ukanisaidia funguo ya gari, nataka nitoke kidogo. Bidada anamuuliza unaenda wapi? Ah, nataka niende sinema nikacheki kidogo sinema, si unajua siku nyingi sijaenda. Ah, okay sawa, funguo ziko pale juu kwenye meza, nenda kachukue. Jamaa anataka kuondoka, bidada anamuuliza kuna sehemu nyingine unapita? Sema hamna, mimi sipiti sehemu yoyote, nenda tu sinema naangalia kisha narudi. Na mimi nataka kwenda, nikikwambia nisubiri nikajiandaa utanisubiri? Ya, haina noma, mimi nitakusubiri, haina shida, wewe nenda. Bidada naye anataka kwenda sinema na mshikaji. Haya mambo ya sinema tena. Haya, bidada huyo anaenda kujiandaa, baadaye wanasepa. Wameenda sinema, baadaye wanarudi hawapa wako gambe nini, si unajua wanataniana taniana pale, si unajua. Haya bana, wanaanzaga hivi hivi. Haya, asubuhi hapa imefika, mtu na shemeji yake wamekaa kwenye kochi pale wanakula kula kidogo popcorn nini, si unajua hamna mtu anayemwongelesha mwenzake. Baadaye jamaa yako Chidi akaanza kumuuliza shemeji yake, ah, mbona uko kimya shemu, hata uzungumze, kwa nini? Bidada akamuuliza unamaanisha nini shemu? Ah, shemu bana, mimi najua kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na brother. Je, hauna chochote cha kuzungumzia kuhusu hili swala? Chidi anaanza kumchimba shemeji yake pale kidogo. Amna bwana shemu, mbona si tuko sawa tu. Bidada anajaribu kuficha, hajui kama jamaa amesikia kila kitu yani, na anajua kila kitu ambacho brother yake anakifanya kwa mke wake. Haya bwana, nilijua tu utasema hivyo kwa sababu mambo ya ndani kuyasema tena napo sio vizuri sana. Ila nitaka nikwambie kwamba wewe ni mke wa kakaangu na inabidi umjue kakaangu ni wa aina gani. Chidi pale anajaribu kumshauri shemeji yake bwana, lakini shemeji mtu hataki kufunguka, ndo kama hivyo. Bidada anamwambia pale, shem, kwani unazungumza kuhusiana na nini? Mbona mimi sikuelewi? Hapana bwana, usijifanye uelewi, unaelewa aisee. Sikiza nikwambie, nimekuwa nikikusikia kwa muda mrefu sana ukilalamika kwa mume wako hakutimizii vile ambavyo wewe unataka. Unamlalamikia hakushiki vile ambavyo unataka, hakuridhishi, umeona eh? Na hakushiki vile ambavyo wewe unakuwa unataka wakati mnapokuwa kitandani. Du, Chidi kaamua kufunguka aisee, noma. Bidada anashangaa pale anamuuliza, ah, wewe umejuaje haya? Afu mbona hamna, sio kweli? Sikiliza nikwambie, siku moja nilikuwa natoka bafuni, nilikusikia ukimwambia hivyo. Vipi kama wewe ukimfundisha jinsi gani unataka akushike, jinsi gani unataka amfanye? Ah, Chidi mwanangu anachokiongea hapa mbona simuelewi hata mimi mwenyewe. Hivi unazungumza kuhusu nini Chidi? Sikiliza, ni kama nilivyokuambia, mimi nilikusikia wewe ukizungumza na Blazo ukilalamika unahitaji hivyo vitu. Mimi namfahamu vizuri sana Elvis, ni kakangu wa damu kabisa, namjua yeye ambacho anakijali kwake yeye kwenye akili yake ni biashara peke yake.
Bidada akabidi awe mkali bana, akamwambia sikiliza Chidi, nikwambie, mimi ni mke wa kaka yako, inabidi uniheshimu, na hicho ulichokisikia sio heshima mimi kuniambia. Jinsi gani mimi nataka kushikwa, nipapaswe vipi na kaka yako, hayo hayakuhusu, hayo ni ya kwangu mimi na mme wangu, sio heshima tena. Nikwambie kabisa tuheshimiane. Bidada huyo akanyanyuka zake akasepa. Chidi kamtizama pale, haya, kamwambia ukweli. Lakini usiku umefika uwapa, Elvis anaingia chumbani kwake pale, anamkuta mke wake amekaa kitandani anamsubiri. Jamaa anafika anamwambia sikiza, mi kesho asubuhi nasafiri aisee. Kwa hiyo hicho ndo naweza kuniambia sasa hivi usiku ya, kwa sababu naona nikikwambia asubuhi itakuwa sio vizuri, nimeona nikwambie tu sasa hivi ulale. Unajua Elvis, unajua hadi naanza kuhisi kama mimi ni kiti tu humu ndani au meza fulani hivi yani, maana da wala hata hutaki kunisikiliza, unijali, hujali kwa chochote kabisa kuhusiana na mimi yani. Ah, baby, mbona unakuwa unalalamika sana, lakini niko busy jamani, nafanya kazi. Bidada ikabidi amuulize unaenda wapi na utakaa kwa muda gani? Naenda Lagos na nitakaa wiki moja huko. Bidada akamnyali pale, afu kaangalia pembeni akamjibu akamwambia haya, safari njema. Baada ya jamaa yako Elvis kusafiri kwa muda wa wiki moja, hapa asubuhi Chidi yuko zake chumbani kwake anawekaeka mambo yake vizuri pale kwenye laptop yake. Mara shemeji yake huyo hapa ameingia, akafika akamwambia shemu, habari? Ah, fresh, vipi? Poa bana shemu, samahani, bomba la chooni kule chumbani kwangu kule limeharibika, sijui unaweza ukaenda kunisaidia kulitengeneza bomba? Bomba limeharibika. Okay, basi poa, twenzetu, haina noma. Haya, baada ya muda mfupi kupita, hawa hapa wameloa wote maji. Chidi kaeka zake t-shirt begani, alafu bidada ameloa pale kifuani, alafu ni kama anatetemeka tetemeka hivi. Chidi anaanza kumwambia shemeji yake, ah, samahani shem, nisamee bana. Bidada naye kama anatetemeka tetemeka hivi, alafu anamjibu anamwambia usijali, haina shida, lakini asante kwa kunisaidia. Ah, wamekuaje? Wamefanya nini? Au kuna kitu kingine kiliendelea huko ndani? E bana, kiliendelea nini? Chidi alikula mzigo au inakuaje yani? Kumbuka mshikaji wako Elvis amesafiri kwa muda wa wiki moja, alafu hapa kama wanaoneana aibu hivi, kimetokea nini huko ndani? Je, ilikuwa ni kutengeneza tu bomba au ndo ikawa bombo clat? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Kama hujawahi kusubscribe, fanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili tutakapoweza kupandisha mwendelezo basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata tambala ilapa ili. Hii ni Voca Simulizi, mpaka wakati mwingine, masalam.